Wakati wimbi la idadi ya watoto waishio kwenye mazingira magumu mitaani likiongezeka, Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi imetakiwa kuanzisha mpango maalum wa kutafuta idadi kamili ya watoto wasiosoma ili waweze kupatiwa elimu. Mwanahabari wetu Henry Kavirondo kutoka Mwanza ametuandalia taarifa zaidi.
Ushauri huo umetolewa jijini Mwanza na mkurugenzi wa taasisi ya utoaji wa elimu ya afya na malezi kwa vijana TAYADICO Alois Masana baada ya kuwapatia elimu hiyo wanafunzi wa Mwanza Sekondari ili kuwaepusha na magonjwa yanayoambukiza pamoja na mimba za utotoni.
Tutengeneze pilot project, watoto wa mitaani tuwapeleke shule za msingi, wale wenye umri wa kwenda shule watatoka jioni, watapata chakula, na kwa kufanya hivyo tunaweza tukajiuliza swala la pili, hawa watoto huwa wanalala wapi? Kwa hiyo tunaweza kuwa tumepata malengo makubwa matatu. Tumeweza kusolve swala la elimu, tumeweza kusolve swala la chakula na tumeweza kusolve swala la malazi.
Kuhusu elimu ya afya na malezi, amesema ipo mikakati ya kuhakikisha elimu hiyo inawafikia wanafunzi wengi ili kunyoosha ndoto zao za maisha ya baadaye badala ya ndoto hizo kukatishwa na mimba za utotoni na pengine magonjwa mbalimbali ukiwemo ukimwi.
Tumelenga takriban wanafunzi zaidi ya 7,000 katika jiji letu la Mwanza, na tutakuwa na shule zaidi ya 15 ambazo tutazitembelea za primary pamoja na za secondary, both primary 15 na za secondary 15, ili tuweze kufikisha ujumbe huu wa elimu ya afya na elimu ya malezi.
Mafunzo haya ya hatua za awali yalipokamilika, baadhi ya washiriki wakatoa maoni.
Imeweza kunifanya mimi kuwa mwelewa, kuyajua mambo mbalimbali kama kuweza kujielewa, kujisimamia, kuwa mwaminifu na pia kuweza kujua njia mbalimbali za.